Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Hapa tulipo kuna watu wamekuja kusikiliza mkutano wetu. Sasa wakati tunakwenda kuwapa dozi, tunataka tuwahakikishie kwamba sisi Wazanzibari tumejipanga na tunaitaka nchi yetu. Sawa sawa? Muavo ACT Wazalendo! Mimi na Zanzibar! Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Zanzibar na mimi! Wazee kule, mimi na Zanzibar! Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Asante sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo, Ndugu Ismail Jussa, Mheshimiwa Katibu wa Habari na Uenezi, Ndugu Bimani, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Chama, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar mstaafu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ngome ya Wazee Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa na kamati yako yote, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, mkutano mkuu, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum. Habari za leo. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia nafasi leo tukawa kwa pamoja tukizungumza habari kuhusu Zanzibar yetu. Lakini kingine napenda kuwashukuruni nyote kwa umoja wenu kwa kuja kujitokeza na kutuunga mkono chama cha ACT Wazalendo. Nisiwe mwingi wa mchoyo wa fadhila, kama pia sitomshukuru mwenyekiti wangu wa mkoa wa Magharibi B kwa kuniongoza vyema, manake juzi nilikuja mimi hapa, alinituma katika hili jimbo la Dimani. Katika kuja kwangu kuna kitu nilikikuta. Kwa hiyo nakushukuru sana mwenyekiti. Kuja kwangu hapa kuna kitu nimekigundua, nataka nikiseme live. Simuunyi maneno. Mimi ni Mzanzibari mkaazi kutoka Tanganyika, lakini nimepata Uzanzibari wangu kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi hii. Kwa hiyo nataka niwaambie na jamaa zangu wanaokuja kufanya kazi Zanzibar, wanaokuja kufanya biashara Zanzibar, hakikisha kitambulisho unachopewa cha Uzanzibari kiwe kimekidhi haja ya matakwa ya kikatiba. Nitalizungumza leo, nitazungumza kesho, na hata kwenye ibada zetu wakiniuliza nitawaambia hivyo hivyo. Na jamaa yangu anaitwa Pius hapa jimbo la Dimani, shehia ya Tomondo. Kaka yangu Pius, usiwachonganishe Watanganyika na Wazanzibari kwa sababu ya uchaguzi. Una wageni nyumbani kwako na wapo kanisani kwako, unajiandaa wakajiandikishe katika kituo kinachoitwa biashara. Brother, kaka, Wazanzibari wanaitaka Zanzibar yao. Hawataki masihara na nchi yao. Kama unatumika, Chama cha Mapinduzi kinakutumia, Ili uwakusanye ndugu zetu na jamaa zetu kutoka mainland, ukawaleta hapa wadhurumu nafsi na haki za Wazanzibari. Kaka, nakupa onyo, hawa jamaa mimi nakaa nao kwa karibu, wanaitaka Zanzibar yao. Na nyie mliopewa hivyo vitambulisho vya Uzanzibari mmevifungia ndani mwenu, mnasubiri siku ya kwenda kujiandikisha, na Sheha atawasaidieni huko. Tunawapa onyo, siku hiyo ya uandikishaji ni beto tu beto. Kama hauhusiki, kaa mbali mita 100. Tuko serious na nchi. Tumechoka kunyanyaswa ndani ya taifa letu. Nakupa salamu Bwana Zeruzeru. Juzi nilivyokuja nilitamani nikuone nikuambie live, kwa sababu siogopi. Lugha ninaizungumza unaielewa. Lakini nikaambiwa umetoka, sijui umeenda wapi, sijui umeenda wapi. Sasa sisi wanasiasa huwa tunajibu hoja majukwaani. Lakini kabla hujaja kujibu hoja hiyo ya hilo kundi la watu ambalo umelihifadhi ndani ya nyumba yako na ukapewa magodoro 50, kabla hujaja kujibu hoja hapa, waeleze wageni wako, Wazanzibari wanaitaka Zanzibar yao. Kama nadanganya, tafuta mkutano kama huu, njoo nijibu hoja, mwanamke wa shoka. Ndugu zangu, mwenyekiti wetu wa chama ana slogani inayosema mwaka 2020-25 tunakwenda kuinusuru Zanzibar. Inaonekana hata wengine hawajui nini maana yake. Sasa ngoja nichukue dakika mbili niwaambie kwa nini tunasema tunakwenda kuinusuru Zanzibar. Na ndio maana hatutaki mchezo, hatutaki virus katika taifa hili. Tunataka watu ambao wamekidhi haja na vigezo vya sheria ya katiba ya Zanzibar ndio wakapige kura. Zanzibar ya 2025 sasa hivi sio Zanzibar ya mwaka 95. Zanzibar ya 2025 leo sio Zanzibar ya mwaka 2010. Haiba ya Kizanzibari na Wazanzibari imepotea. Chama cha Mapinduzi kimepoteza haiba, hulka na silka za Wazanzibari. Leo hii katika nyumba 30 unazotembea, nyumba 30 unazotembea, unakuta kuna nyumba 20 za kina Johni wanakwambia wao ni Wazanzibari. Wale wakina Bwancholo na kina Makame wako wapi? Wakina Bi Fatuma na kina Bi Mariam wako wapi? Leo tuna wakina Veronica wanadai wao ni Wazanzibari. Wamepoteza haiba na hulka ya Kizanzibari, taifa letu limeangamia. Tunataka kwenda kuinusuru Zanzibar kwa njia ya uchaguzi. Kwa hiyo tunawaambia, nawaambia watu wanaolinda na kuwatunza wao wageni, lakini natoa ilani kwa Chama cha Mapinduzi. Tulipofikia sasa hivi hatutaki mchezo tena. Zanzibar ya mwaka 2025 tofauti na 1995, wale wafanyabiashara wako wapi? Wafanyabiashara wote wamefilisika kwa sera mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Darajani tuliyokuwa tumeizoea yenye mwingiliano wa watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kununua bidhaa Zanzibar, leo haipo tena.
Wanatuambia uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu wakati Wazanzibari wanakula mlo mmoja kwa siku. Badala utengeneze sera zitakazofanya Wazanzibari walemeke na nchi yako, wewe unakoroga zege kwenye uchumi wa bluu, unajenga flying horse. Wazanzibari wanasononeka na njaa, watumishi wana hali mbaya kwenye mishahara yao. Badala utengeneze sera madhubuti zitakazogomboa kundi hili na uchumi wetu uje juu, wewe unakoroga zege, unajenga barabara. Wakati watoto wetu ufaulu unashuka siku hadi siku, viwango vya ufaulu vimekuwa ni vidogo. Badala ulete sera madhubuti zitakazonyanyua kiwango cha elimu ya Wazanzibari, leo wewe unakoroga zege, unajenga skuli za magorofa. Hatuwezi kuwa na taifa lisilomthamini Mzanzibari. Nataka nimuulize swali kabla sijashuka, na nitaliuliza kila siku nikipanda, nitakuwa najiuliza. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amepigiwa kura na Watanzania kwa mujibu wa katiba. Akija rais wa Kenya atakwambia mimi ni rais wa Kenya kwa sababu amechaguliwa na Wakenya. Wewe unayesema ni rais wa Zanzibar umechaguliwa na nani wakati Wazanzibari hawana vitambulisho? Wazanzibari wote zaidi ya 70% ama 60% hawana utambulisho wa uraia wa nchi yao. Alafu unajinadi unasema mimi ni rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar umepigiwa kura na Wazanzibari wapi? ACT Wazalendo!
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.